About Bongo and back right now niko na Nuh Mziwanda. Inakuwaje brother?
Kama kawa mwanangu.
Uko fresh mwanangu?
Fresh kabisa.
Hebu niambie Nuh Mziwanda, umeziachia sasa hivi project mbili chap chap, like ulitoa Ganda la Ndizi na She, alafu ukatoa na hii sasa hivi Hadithi, right?
Yeah.
Hebu niambie zina perform vipi?
Unajua Ganda la Ndizi ilitokea, nilimwambia Shishi anisindikize studio kwenye kukamilisha nyimbo yangu mimi ambayo ukiachana na Ganda la Ndizi. So tulivyoenda studio, Mr. T akaona kama tuna match hivi tufanye kitu tofauti, akatutengenezea beat, tukawa tumepata Ganda la Ndizi. Kwa hiyo ilibidi nistopishe kuachia wimbo wangu mimi mpya, tuiachie Ganda la Ndizi, alafu wimbo wangu nikaupa kama wiki mbili hivi ndo nikaja nikaachia Hadithi. So Ganda la Ndizi haukuwa wimbo official kuachia, tuliachia tu sababu ya mashabiki walikuwa wanatamani kuona Nuh na Shishi wamefanya kitu cha pamoja. So ipo kwa ajili ya mashabiki na nashukuru Mungu inafanya vizuri, ndio maana pia nimeweza kuachia Hadithi ambayo ni official project ya kwangu mimi na Shishi na official project ya kwake yeye ambayo itatoka soon.
Na hiyo ngoma ni ya kwako ama ni ya Shishi ama inakuwaje kuwaje pale kati?
Ngoma ni ya kwetu wote, hatimiliki ya ngoma yetu wote, hata tukiuza wimbo pesa tunagawana wote. So ni wimbo ambao wangu na yeye ni wake. Yeye ataperform nao kama akienda kwenye show peke yake, na mimi nitaperform nao kama nikienda kwenye show peke yangu.
Umetisha kinoma. Ganda la Ndizi kati kabla hamjaiachia ilikuwa imekuja na rumors fulani hivi, yani kama vile mlianzisha kama gossip fulani. Zile gossip ni kwa sababu ya ile ngoma ama ilikuwa vitu ambavyo vinaendelea, stories ambazo zilikuwa zinaendelea mitandaoni? Vilikuwa vinajitegemea vyenyewe?
Mziki ni business na business ni ujanja, umeelewa? So lazima ucheze na akili za mashabiki. Akili za mashabiki wanajua mimi nalelewa, mimi sina kitu, mimi msingi kiuno, lakini in reality haiko hivyo. Tunavyoishi, mimi ni mwanaume, nasimama kama mwanaume, akizingua Shishi namtandika.
Kwa hiyo unakanusha kwamba Shishi hajawahi kukata makofi au kukuzingua?
Kukupiga mwanamke ni jambo la kawaida. Umeelewa? Labda sababu sisi ni maarufu ndio maana inakopo inavumika sana, lakini ni jambo la kawaida, watu wanagombana na wanawake zao na mwanamke siku zote hapigwi. So sisi tukafanya nyimbo kwa idea za mashabiki wanazozifikiria akilini mwao, kuwa Nuh anapigwa sana na Shishi, Nuh anaonewa sana na Shishi. Maana ndio maana tukaimba vile kitu kama hiko, Shangedere, Ganda la Ndizi.
Hizo rumors ambazo zilikuja ni issue concerning Wema Sepetu. Issue ilikuwa ni ya kweli ama ilikuwa nao ni uvumi tu?
Hiyo issue sitaki kuizungumzia sana sababu kikubwa inabidi ninyamaze. Nikiongea nitaonekana mtoto mdogo. Sababu still wao bado wanaongea kwenye interviews tofauti, lakini kikubwa kiume mimi nanyamaza, sitaki kuongelea hilo.
Lakini unajua mashabiki nao pia wanapenda sana kujua ni issue gani ilitokea, maana kama vile walizingua ile team na vitu kama hivyo.
Yeah, nilishaongea mara kibao tu, hata kwenye page yangu ya Instagram niliongea, kwa ukweli wanaujua. Lakini nikiendelea kuongea nitaonekana labda nahitaji kitu fulani. So end of the day wao wanaonekana wanahitaji kitu fulani kwangu. Sababu hadi leo natumia message kwenye FNL bado wanaongea shit about me. So mimi nanyamaza, nafanya mambo yangu, maisha yanaendelea.
Kama mwanaume wa kweli na celebrity inabidi uchukulie vitu kirahisi na uendelee na maisha. Hebu niambie ngoma gani inakuja sasa hivi? Hadithi ina make headlines, umeona kila mahali hadithi, hadithi, hadithi. By the way, bonge la video umeliachia pale kati. Ni kitu gani tutegemee kinakuja next?
Mimi ninachoshukuru Mungu, mimi ni producer pia. So nakopo na muda mrefu sana wa kufanya nyimbo nyingi. So na video tayari ambazo ziko tatu ambazo zishakamilika, ukiachana na nyimbo ambazo ziko studio audio. So anytime naweza kuachia chochote kwa ajili ya mashabiki wangu. Naamini nipo kwa ajili ya kufanya mziki na kufanya wao waenjoy kwa kile ambacho nakifanya. So mimi kuachia mziki ndo kazi yangu. Kwa anytime naweza kufanya lolote.
Hebu nufunguka vitu vitano ambavyo unajua mashabiki zako hawajawahi kuvisikia sehemu yoyote.
Kitu cha kwanza kabisa ni kuhusu mziki wangu. Kwa mimi ni producer pia, umeelewa? Kazi zangu nyingi na kwa na produce mwenyewe, nazianza mwenyewe. End of the time napeleka katika studio kubwa, wanafanya mixing pamoja na mastering. Cha tatu mimi ni cha pili mimi ni mpishi mzuri. Naweza kupika chakula kizuri, mtu ukala ukaenjoy, tofauti na unavyonichukulia. Mtu anaweza kanichukulia no brother man tu, ana lolote. Alafu cha tatu mimi naweza kulima. Unajua nyumbani kwetu mamangu mimi nje ana mashamba ya mahindi, ana mashamba ya mboga za majani. So nafanya vitu vingi sana nikiendaga nyumbani kwetu Ilala. Na kitu cha nne naweza kusema kipi ambacho watu hawakijui? Niko free kwa mwanamke wangu. Niko free. Niko free kivipi? Naweza nikajamba hata mbele ya mwanamke wangu. Alafu sio ni noma. Alafu kitu cha tano, napenda kutembea pekupeku. Hadi mwanamke wangu ana mind sometimes, anambia Nuh, unatoka hapa unaenda dukani pekupeku kivipi? Lakini ni maisha ambayo nimezoea kuishi sababu mimi mtoto wa Uswahilini, nimetoka Ilala, Kota, watu wote wanapajua Kota ni maeneo mazingira yapi. So ni vitu hivyo vitano ambavyo mashabiki wangu wanaweza wasifikirie kama Nuh anaweza kuvifanya. Mwanzo tulipoonana, mtoto mzuri ulinama, Utaki kuniangalia usoni, unaibu kainama, hadithi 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 ulalala. Yo, naitwa Nuh Mziwanda au vipi? Unaangalia About Bongo. It's crazy. Hala.